Ni kutoka uwanja wa CHAMAZI Azam Complex huku pembezoni kidogo mwa mji wa Dar es Salaam ama jiji la Dar es Salaam, na kama unavyotazama hao ni mashabiki wa Dar es Salaam Young African wakiwa wapo hapa kwa ajili ya kuchagiza na kushangilia kile ambacho kinachoenda kutokea hapo baadaye. Huu ni mchezo wa mkondo wa tatu ama ni mchezo ambao ni mzunguko wa tatu ukiachana na ule mzunguko wa kwanza ambapo kikosi cha Dar es Salaam Young African kuweza kupata ushindi wa mabao 5 dhidi ya KMC watoza ushuru hao wa Kinondoni. Na mchezo wa pili Dar es Salaam Young African waliweza kumpiga mtu mwingine 5 JKT Tanzania, na baada ya hapo waliweza kushinda goli hizo 5. Na baada ya hapo Yanga, huu ni mchezo wao wa tatu, wanaenda kukutana na Namungo wauaji wa kusini ama wanaitwa Southern Killer. Wapi hayo leo wataenda kushinda magoli mangapi kikosi hiko cha Dar es Salaam Young African? Mimi sijui kitu ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye. Niko na mzee wangu hapa shabiki huyo akionekana akiwa amevaa jezi na huku akishika bendera yake. Mzee wangu, habari za wakati huu?
Safi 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 kabisa.
Amani ipo?
Amani ipo kabisa, amani ipo.
Ushindi upo leo?
Ushindi upo kama kawaida.
Mzee wangu, umri wako ni mkubwa sana. Unadhani Yanga kitu gani kwa hivi sasa inakufanya uonekane una furaha na kushika bendera ya Yanga?
Kesho ni furahi namna hii ni kuwa kwanza timu mzuri, kocha mzuri, mafanikio ndio kile sababu mimi na umri wangu wote niwe na Yanga namna iwe na fly muda wote. Ni Yanga kwa kutokana na matokeo ninayopata.
Unaiona Yanga leo kupata ushindi?
Ni kama kawaida. Kivyovyote vile ushindi upo, na ikiwezekana zile tano tano zile leo naweza zikarudia. Japokuwa tano tano hawa zinakuta kwa bahati mbaya, tano tano zina mwenyewe. Lakini hao wengine wanaoingia ingia hawa wanapata, wanapigwa tano tano, ni bahati mbaya, yani wanapewa wapeleke salamu.
Umesema hizi tano tano zina mwenyewe. Ni nani huyo ambaye zinazomhusu hizi tano?
Kuna mmoja huyu ambaye anakuaga simjui vizuri, ila namuonaga anavaa nguo nyekundu nyekundu hivi kama za mganga kienyeji hivi. Muda mwingine anavaa nyeupe. Lakini anaita kwamba ni mdudu, si mdudu, mnyama sijui. Nahisi kama atakuwa ndo yeye huyo. Hizi tano zinamsubiri yeye tarehe 5 Novemba, ni za kwake. Wengine bahati mbaya tu zinawakuta.
Lakini hata wewe tano pia nayo ulipigwa tano.
Ndio maana naambia kwamba hizi kwa kuwa alipiga sasa zinamhusu, lazima apigwe tano na yeye.
Unaenda kurudisha kisasi.
Ndio maana yake
Unavyoiona Simba hii ya msimu huu, unaiona hiyo nafasi ya kwenda kumfunga tano?
ipo. Naweza kusema ipo nafasi kwa sababu kwanza ina wachezaji wazuri, sio kusema ni timu mbaya, ina wachezaji wazuri, lakini kwa udhaifu wa kocha tunampiga hizo. Kocha hana mipango.
Unakumbuka kitu ambacho alichokufanya kule Mkwakwani Tanga? Unakikumbuka vizuri?
Hiyo ni sawasawa na nyani kukosa mtawi.
Unakikumbuka kwanza?
Ndio maana nimekuambia kwamba hiyo ni sawasawa na nyani kukosa mtawi.
Unamaanisha kwamba
Alibahatisha.
alibahatisha kwa penalti?
Alibahatisha yeye. Mimi akinipa dakika 90 ndo nakubali kwa dakika 90, lakini sio kwa penalty. Sio kwa penalty. Penalty ni bahati mbaya inatokea tu.
Unavyoiona wewe Simba kwamba unaiweza kivyovyote, unaiweza
Hainisumbui.
hata kidogo.
Kwa Yanga mwaka huu hata kidogo hainisumbui.
Unaweza ukaniambia kikosi ambacho hii leo kitakachoenda kummaliza Namungo?
Kwa leo kikosi chochote kitakachoanza na Mungu anakufa.
Kivyovyote
Hata kama ataanza Metacha, tumache Diarra, aanze Metacha, aanze Taribu Msheli, aanze Kibabage, yani Lomalisa hapo mweke pembeni.
yoyote atakayeanza ushindi upo.
Atakaanza Kibwana, ushindi upo.
Kama kifo tu,
Ni kama kifo, ni lazima kifo.
lazima ufe
Wewe kikipangwa kifo lazima ufe.
na lazima ufungwe
Hiyo ni lazima, kwamba hana ujanja, atoki popote.
kivyovyote vile.
Kifo vyote vile anakufa.
Maoni yako wewe, labda unaiona Yanga leo inaenda kushinda goli ngapi?
Mimi naweza kusema kwamba Kama watabishana na Yanga wanakula tano kweli.
Tano tena.
Tano tena kama watabishana wanakula tano.
Wengine wanasema kwamba Namungo ana vinasaba na klabu ya Simba kutokana na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pale kutoka pale Ruangwa. Kwa hiyo leo kama mkishinda goli tano, wengine wanasema kwamba pia mmeifunga na Simba.
Itakuwa hivyo.
Itakuwa hivyo.
Itakuwa hivyo.
Sawa, nashukuru.
Hawakosei, itakuwa hivyo.
Sawa. Ni kutoka uwanja wa CHAMAZI Complex hapa pembezoni kidogo mwa mji wa Dar es Salaam, na niko na mashabiki wa Dar es Salaam Young African ndio wamefika kwa hivi sasa. Ndugu, habari za wakati huu?
Safi sana.
Amani ipo?
Amani ipo.
Mbona unaonekana kama vile ni mtu ambaye umevurugwa? Nini ambacho kinachokufanya uvurugwe siku hii ya leo?
Kilichonifanya ni vurugu kwa sababu timu yangu bado iko vizuri sana. Ukizingatia na wachezaji wazuri mule ndani, na leo nacheza, tumetoka kimataifa, tumefanya vizuri, tumeshinda kule 2-0. Leo tunakuja nyumbani, tunakuja kucheza ligi ya nyumbani. Kwa hiyo na imani kubwa kwa ushindi leo upo.
Nini ambacho kinachokufanya wewe kuhamasika kuwepo katika eneo hili la uwanja wa CHAMAZI Complex ama Azam Complex?
Kinachonifanya mimi nihamasike kuwepo hapo kwenye uwanja wa CHAMAZI Complex, sababu kila mechi tunayokuja hapa kucheza uwanja wa CHAMAZI, hata iwe wenyewe Azam, sisi huwa tunawafanya vibaya sana. Huwa tunashinda. Hatujawahi kukosa matokeo uwanja huu. Toka sisi tunaanza kuanza kucheza uwanja huu. Ndio kikubwa kinachofanya mimi nihamasike leo nije niangalie mpira huku.
Nipo na ndugu yangu mwingine hapa. Ndugu, habari za wakati huu?
Safi za kutwa bwana.
Salama. Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Suleiman Kitenge kutoka tawi la Kwambiku Mbagala Charambe.
Kitenge kutoka tawi la Kwambiku.
Ndo mimi hapa.
Kitu gani kilichokuhamasisha kuja hii leo katika uwanja huu wa Azam Complex?
Kwanza timu yangu ni mzuri. Alafu pia nimeshakata. Alafu pia na wachezaji wazuri ambao wananitamanisha muda wote nije uwanjani. Kwa sababu na uhakika kila nikija uwanjani narudi kwa furaha. Ndio maana kila mechi nakuja uwanjani kuja kuangalia burudani ya timu yangu.
Naona umechomekea kama Max Nzengeli mpia.
Lazima nichomekee kwa sababu ule mtoto anacheza mpira, anafanya au uonekane mpira ni kazi rahisi wakati ni kazi kubwa sana. Na kwa sababu hivyo kwanza nimpongeze kwanza rais wetu kwa kufanya usajili kama ule. Kwanza nimeshukuru kuleta wachezaji wenye kiwango kama kile, kwa sababu wenzetu wanakuwa na miemko kusajili wachezaji kwa ajili ya majina. Sisi tunakaa chini na kusajili wachezaji waje kufanya vizuri katika timu yetu.
Leo mchezo huu dhidi ya Namungo, unauona mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Siku zote mchezo wa Namungo na Yanga huwagi rahisi. Lakini kwa ubora wa timu yangu na uzoefu wa timu yangu katika michuano mikubwa mikubwa, leo nitatoboa tena zaidi ya goli moja.
Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African wao wamesema kwamba ikifika dakika ya 12 watasimama.